Yes, moja kati ya habari ambayo imetufikia muda si mrefu inamhusu Chino Kidd na dansa wake wamepata ajali mbaya ya gari huko Tanga leo asubuhi, ambapo taarifa za awali zimedai walikuwa wakitoka Moshi kwa ajili ya show. Taarifa ya ajali hii imethibitishwa na Aba Process ambaye amesema dansa hawa wamevunjika miguu huku Chino akiumia kifuani kutokana na kugandamizwa na kitu kizito. Ajali hii imetokea baada ya gari la aina ya Alfa kugongana na lori, ambapo kama unavyoona hapo kwenye picha ambazo nimekuwekea hapo ni jinsi gani ambavyo hiyo gari ya Alfa ilivyoharibika. Lakini pia kama unavyoona hapo inaonekana walikuwa ni spidi kubwa sana ambayo walikuwa wanatumia kuendesha gari, lakini pia na lori yenyewe imeweza kuanguka kama unavyoona hapo, gari imedondoka. Lakini kama unavyoona hapo watu wamejitokeza wengi, lakini kama Aba alivyosema, nikimnukuu Aba amesema kuwa madokta wamewahi kufika kuweza kuwachukua, lakini pia kuwakimbiza hospitali wakaweza kupata huduma ya kwanza, lakini mpaka sasa hivi wanaendelea vizuri. Anamshukuru Mungu kwa hilo jambo ambalo linaendelea, lakini pia ametoa shukrani zote kwa watu wote waliojitokeza kuweza kuwasaidia wakina Chino waliweza kupata ajali yao. Sasa bana, nikurudishe nyuma kidogo, kama unavyokumbuka Chino alikuwa ni dance official wa Marioo. Nikizungumzia Marioo sijui unanipata, ni moja kati ya dansa ambaye alikuwa yupo karibu sana na Marioo, lakini pia tumemuona kwenye show nyingi sana za Marioo, lakini pia video nyingi sana za Marioo tuliweza kumuona Chino Kidd. Baada ya tu kuwa anafanya vizuri sana, akawa amechukua kundi lake na wakawa wengi kidogo, lakini pia aliweza kufundisha vijana wengi sana ambao amewafundisha kudance, lakini pia wameonekana ni watu ambao wamejizolea maarufu sana kwa kundi lao ambalo linaenda kwa Chino, ambalo linaenda kwa jina la Chino Kid, moja kati ya kundi ambalo wamekuwa wamepata show nyingi sana. Wamekuwa wanapata show nyingi sana kwenye matamasha mbalimbali, lakini pia tumeona jinsi gani wanavyoamsha kwenye show. Kwa wamekuwa ni watu ambao wanapendwa sana sehemu mbalimbali za mitandao, lakini pia sehemu mbalimbali za matamasha, lakini pia ukiweka kwenye stage wamekuwa wanaamsha kinoma noma hili kundi la Chino Kidd. Sasa bana, mtu ambaye alikuwa anaongoza hili kundi alikuwa ni Chino, mmoja kati ya watu ambao wamejizolea maarufu, lakini pia wamekuwa ni headline kwenye mitandao ya kijamii hivi karibuni, baada ya kuwa amesema kuwa yeye sio dancer tena wa Marioo, lakini pia akawa amesema kuwa kuna issue anaweza kutokea Marioo ana show na yeye ana show, ikawa ngumu zaidi kuweza kujigawanya kwenda kwa Marioo au aende kwenye show yake. Kwa hiyo akasema kuwa yeye sasa hivi ni msanii official, lakini pia akawa anapata madili mbalimbali ya show, tukaona anazunguka kwenye mikoa mbalimbali anafanya show. Sasa bana, leo asubuhi na mapema tumeweza kupata taarifa kuwa Chino Kidd alikuwa anaelekea huko Moshi kwa ajili ya show, lakini pia kitu ambacho kilikuwa cha ajabu zaidi ni kupokea taarifa kuwa Chino Kidd bana amepata ajali, lakini kubwa zaidi ambacho kimeshtua mashabiki wengi ni kuhusu kuvunjika miguu kwa dansa. Kama unavyojua dansa wengi wanategemea miguu yao kuweza kula, kupata chakula, kufanya nini, kucheza ili maisha mengine yaweze kusonga. Sasa kama amevunjika miguu inakuwa ni ngumu zaidi, lakini Aba akaja kutuweka wazi kuwa Chino Kidd ameweza kuumia kifua, kitu ambacho sio kizuri kwa msanii. Kama unavyojua msanii anatumia kifua ili sauti iweze kutoka nzuri, lakini pia kifua ni kila kitu kwenye mwili wa binadamu. Sasa kama ameumia kifua itakuwaje kwa msanii Chino Kidd? Ndio ameanza kupata tu mafanikio na mwisho siku inamkumba ajali kama hii ambayo imeweza kutokea huko Moshi akiwa kwenye njia ya kuelekea huko Moshi. Sasa mambo yamekuwa mengi sana, comments zimekuwa nyingi sana kuhusiana na mashabiki. Mashabiki wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka hiyo ajali kuweza kutokea, lakini inaonekana ni aina ya gari ya Alfa ambayo ilikuwa nayo akina Chino imeweza kugongana na lori kubwa sana. Kama unavyoona hapo kwenye video hiyo, lori ambayo nimekuwekea hapo ni lori ambayo iliweza kugongana, lakini pia ukiangalia hiyo video ambayo nimekuwekea hapo ni video ambayo ilizishi kabisa. Kama ni mtu ambaye alikuwa ndani ni asilimia chache sana kukuta amepona. Sasa kama Chino amepona, Mungu ana kusudi lake kwa ajili ya Chino, kwa sababu kuna jambo kubwa sana amemwandalia huyu jamaa, kwa sababu ukiangalia hapo mpaka mashabiki ambao, ukiangalia hapo mpaka raia waliojitokeza hapo kuja kushuhudia, wengi walikuwa wanasikia sauti zao wanakwambia kuwa kama kuna mtu kweli kapona huku, wengine wanajiuliza kweli atakuwa amepona huyu ambaye alikuwa humu. Watu wamekuwa na maswali mengi sana, question mark zimekuwa nyingi sana, lakini pia ukirudi nyuma kidogo umeona Chino Kidd akishiriki kwenye video nyingi sana za wasanii. Amekuwa sio msanii wa kubagua huku WCB wala huku King Music wala huku WCB Huku Bad Nation amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao anacheza kote kote akiwa na nidhamu nzuri, lakini pia amesifiwa ni mmoja kati ya vijana ambao walikuwa na nidhamu nzuri kwenye mziki wake. Tumeona vitu vingi sana vinazungumzwa kuhusu Chino Kid baada ya kuwa tu ametoka pale kwa Marioo na amekuwa anafanya mziki wake hivi karibuni, lakini pia amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa na show nyingi sana hivi karibuni na amekuwa anapata mafanikio mengi sana. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo viliwapendeza wengi sana mashabiki wa Chino ni baada ya kuwa tu, kama unavyojua, Chino alikuwa anaishi na mama yake, baada ya kuwa ametoka huko kijijini kwao akawa amekuja mjini kutafuta maisha. Baada tu kuwa amefanikiwa kupata maisha kidogo tu, akawa amemuita mama yake mzazi, akawa anaishi naye pale kwenye nyumba yake, kitu ambacho kiliwafurahisha mashabiki wengi sana wa Chino Kid. Lakini pia wengi walifurahia, wengi wale wote mashabiki, lakini pia wasanii wakubwa sana wakapenda kitu ambacho Chino aliweza kukifanya. Kwa hiyo wakawa wanampa madili mbalimbali. Lakini pia Chino bana, moja kati ya kitu ambacho alikifanya kikubwa sana huu mwezi huu ni jinsi alivyobadilika kutoka kwenye mapiano akaja kufanya collab na Stamina, moja kati ya ngoma ambayo video yake imezoa maarufu sana, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ni moja kati ya video ambayo inakimbiza sana kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Sasa bana, kabla sijaondoka nipite kwenye comment nione watu wanasemaje baada ya kuwa hili jambo limemkuta Chino Kid. Wanakuambia du, wasipite tu ulemavu, warudi tena kwenye kazi yao jamani, tunawategemea sana. Anaitwa Dadi. Lakini pia anakuambia niliwahi kusema wasanii safirini mkiwa mna uzoefu wa magari, sio mjifunze tu kidogo tu mnaanza kuwa mnakimbiza mkiwa mnaenda mikoani. Jamani, jitahidini sana kujifunza magari ipasavyo, lakini msio mkiona mnaelekea mkoani ndio mwanze kuendesha wenyewe magari. Hizo ni baadhi ya comment ambazo mashabiki wengi sana wanasema kuwa kama wewe ni msanii unajua bado unajifunza gari, sio kwenye hizi njia ambazo zinaelekea mikoani mkiwa mnasema kuwa hazinaga magari mengi, mnaanza kuendesha gari mnavyojisikia, inakuwa ni hatari kwa afya yenu. Lakini pia anaitwa Alpha anakuambia yani ulianza kupata jina tu Dar es Salaam, kifo kifo jamani kifo. Huyo anasema kuwa ndio alianza tu kupata umaarufu, tena ameanza kupata majanga, ajali, vitu kama hivyo, inakuwaje jamani? Huyo anakuambia kuna wakati watu huwa wanadhani kusafiri ni kazi nyepesi sana, lakini sio kazi nyepesi hata kidogo. Hiyo ni baadhi ya comment ya shabiki anaitwa Isaya. Lakini pia kuna huyu hapa moja kati ya shabiki ambaye ameandika ukurasa mrefu sana, anakuambia kuna wakati watu huwa wanadhani maisha ni rahisi sana kutafuta, lakini pia vijana mmekuwa mnajitolea sana kutafuta maisha sehemu mbalimbali. Chino Kid ni moja kati ya vijana ambao wamekuwa wanajitolea sana kusafiri kwenye mikoa mbalimbali, kufanya show zao, kujitafutia kipato chao. Lakini pia ni moja kati ya vijana ambao wamejizolea maarufu sana kwa mitandao ya kijamii kwa kucheza. Lakini pia Chino ni moja kati ya mtu aliyechukua tunzo ya dansa bora wa 2022 mpaka 2023 ambayo sasa hivi tuko hapa. Ni moja kati ya watu ambao walichukua na Angel Nyigu nakumbuka hivi karibuni. Lakini pia anakuambia jamani, mwanangu dansa wangu, jamani dansa wangu. Huyo anasema kuwa nadhani alikuwa ni mtoto wake, pia alikuwa anajifunza huko, nadhani alikuwa amesafiri, alalamika hapa na anasema kuwa dansa wangu, dansa wangu, mtoto wangu. Lakini anakuambia he Mungu jamani, anaitwa Nentry Boy, lakini pia anaitwa Alsa, anakuambia dansa wangu unaowapenda kinoma noma waweza kupata ajali, poleni vijana wangu, najua mtapona na mtarudi kwenye kazi zenu ambazo Mungu ameweza kuwapatia muweze kujipatia kipato kidogo kidogo. Huyo anakuambia pia anakuambia msio mnakimbiza gari sana mkiwa mnaenda mikoani jamani. Huyo anakuambia mtafute madereva ambao wana uzoefu ili waweze kuendesha mkiwa mnaelekea mikoani. Huyo anakuambia da wapone haraka jamani. Anaitwa On, lakini pia anaitwa DJ Choka anakuambia da. Huyo anaitwa Nifa anakuambia jamani, kweli kakaangu Chino, jana tu nimetoka kuongea na wewe tena leo umepata ajali, pole sana, lakini na ishara naamini Mungu atakusaidia uweze kurudi kwenye game mapema. Huyo anakuambia poleni sana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu awaponye haraka, amen. Kapali emoji za kucheka, kapali emoji za pole jamani. Lakini yeye anakuambia washaanza tena kumloga. Yeye anakuambia washaanza tena kumloga Chino Kid. Hizo ni baadhi ya comment, watu wamekuja kushuka comment zao nyingi sana kwenye ukurasa wa Chino Kid, lakini pia wengi wamwaga hisia zao kuhusiana na Chino baada ya kuwa watu wamepata ajali. Lakini pia wewe shabiki ambaye unanifuatilia sasa hivi kupitia BinaTv, najua na comment yako ambayo unatamani kushare na sisi. Hebu comment hapo utuambie ni kitu gani ambacho ulikuwa unashauri watu ambao wanasafiri kwenda mikoani, lakini pia hao waendesha malori ni kitu gani ambacho waweza kukifanya ili mambo yaweze kwenda sawa, tuepukane na hizi ajali ambazo zinatokea mara kwa mara kwa wasanii wetu, lakini pia kwa watu mbalimbali ambao wanaweza kuwa wanasafiri kwenda mikoani na sehemu mbalimbali. Comment hapo, mimi nitarudi kusoma comment yako ambayo utakuwa umeandika, utakuwa umetisha sana. Bye bye.